Dakta, sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Serikali imetangaza akiba ya fedha za kigeni nchini na kuhakikisha kuwa akiba ipo ya kutosha kukidhi bidhaa na huduma kwa kipindi cha miezi zaidi ya 4. Hayo yamesemwa Aprili mosi 2019 na Waziri wa Fedha na Mipango Dr. Philip Mpango katika mkutano na waandishi wa habari jijini Dodoma.
Serikali inapenda kuwahakikishia Watanzania wote kuwa inayo akiba ya fedha za kigeni ya kutosha zipatazo dola za Marekani bilioni 4.67 hadi tarehe 30 Machi 2019. Fedha hizi zina uwezo wa kuagiza bidhaa na huduma kutoka nje ya nchi kwa kipindi kisichopungua miezi 4.8. Hivyo, wasiwasi kuwa serikali imechukua hatua ya kufunga baadhi ya duka ya kubadilisha fedha za kigeni kwa sababu haina akiba ya fedha za kigeni sio ya kweli hata kidogo. Aidha, hofu kwamba nchi imerejea katika kipindi cha nyuma ambapo fedha za kigeni zilikuwa zinatolewa kwa vibali, yani kwa Kiingereza rationing, ili kukidhi mahitaji ya fedha hizo kwenye utekelezaji wa miradi mikubwa ya maendeleo, nazo hazina msingi. Ndugu wanahabari, mapato ya nchi yanayotokana na vyanzo vya fedha za kigeni kwa kuuza bidhaa na huduma nje ya nchi yalikuwa na thamani ya dola za Marekani milioni 8,554.5 kwa mwaka ulioishia Februari 2019, ikiwa ni ongezeko la asilimia 1.4 ikilinganishwa na fedha za kigeni zilizopatikana mwaka unaoishia Februari 2018. Ongezeko hilo la mapato ya fedha za kigeni kwa nchi yamechangiwa zaidi na uuzaji wa bidhaa zisizo asili nje ya nchi zikiwa na thamani ya dola za Marekani milioni 3,878.5 sawa na asilimia 10.3 ikilinganishwa na mwaka uliotangulia. Vile vile, huduma zilizotolewa nje ya nchi kama vile usafiri na usafirishaji na utalii ziliingiza jumla ya dola za Marekani milioni 4,074.1 sawa na ongezeko la asilimia 6.1 ikilinganishwa na kiasi kilichopatikana mwaka uliotangulia. Aidha, serikali inachukua fursa hii kuwaeleza wananchi wote kuwa nchi yetu ina akiba ya chakula cha kutosha ambacho kina utoshelevu wa asilimia 124 kwa mwaka huu wa fedha 2018/19. Hivyo, serikali haitarajii kutumia fedha za kigeni kuagiza chakula kutoka nje ya nchi isipokuwa tu kama itatokea hali ya ukame ikawa mbaya katika siku zijazo. Mwisho, serikali kupitia Benki Kuu ya Tanzania inawataka wafanyabiashara wa huduma ya kubadilisha fedha za kigeni kuzingatia na kutii sheria ya Foreign Exchange ya mwaka 1992, kanuni za Foreign Exchange Bureau de Change Regulations za mwaka 2015 na marekebisho ya mwaka 2017 pamoja na masharti ya biashara ya huduma ya kubadilisha fedha za kigeni na maelekezo ya msimamizi, yani Benki Kuu ya Tanzania, kwa sekta ya fedha nchini. Mwisho kabisa, serikali inawapongeza wananchi wa Tanzania Kwa kuwa waelewa na watulivu wakati wote wa zoezi la ukaguzi wa maduka ya kubadilisha fedha za kigeni likiendelea, licha ya kujitokeza kwa taarifa za upotoshwaji wa zoezi hili.